Mheshimiwa Waziri wa Michezo na Utamaduni, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo na Utamaduni, Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Michezo, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania, timu zetu zinazokwenda kutuwakilisha, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, naomba kabla sijatoa taarifa nitoe utangulizi juu ya uwepo wa kamati yetu ya hamasa ya timu za Taifa. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka kuwa wizara yako ama wizara unayoiongoza kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa mliandaa hafla ya kuchangia timu za Taifa, hafla iliyofanyika tarehe 10 Januari mwaka 2024 katika hoteli ya Johari Rotana jijini Dar es Salaam, hafla ambayo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akimwakilisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo la hafla ile, lakini hasa lengo la kuwepo kwa kamati ya hamasa ya timu za Taifa, mojawapo ya lengo kuu ni kukusanya fedha kutoka kwa wadau mbalimbali ili kusaidia juhudi za serikali katika kugharamia timu zetu za Taifa. Lengo lililotamkwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ni lengo la kukusanya jumla ya shilingi bilioni 20. Kamati yetu ya hamasa imejiwekea lengo la kukusanya bilioni 10 kati ya hizo bilioni 20 ndani ya miezi 12 kuanzia mwezi wa Januari 2024. Kwenye hafla ya tarehe 10 Januari, jumla ya ahadi zilizokusanywa zilikuwa ni takriban shilingi bilioni 4 kati ya bilioni 20. Hali ya michango mpaka sasa. Jumla ya fedha zilizokusanywa kutoka ahadi siku ya harambee ni bilioni 1,589,490,105.69 kati ya ahadi ya bilioni 4 zilizoahidiwa. Tujipigie makofi. Mheshimiwa Waziri, matumizi mpaka sasa ya fedha iliyokwisha kusanywa inategemewa kwamba kiasi cha bilioni 1.5 ambacho kimekwisha kusanywa kitatumika sasa kugharamia kambi pamoja na mashindano kwa timu zinazoshiriki mashindano ya Afrika na kambi kwa ajili ya timu ya Tembo Warriors. Aidha, bado kuna uhitaji mkubwa wa fedha kwa ajili ya mashindano ya Tembo Warriors, CANAF, kambi na mashindano ya AFCON kwa wanawake ama WAFCON na mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika nchini Ufaransa baadaye mwaka huu wa 2024. Na kama tulivyosema mwanzo, lengo la kamati ya hamasa kukusanya fedha ni kugharimia Ushiriki wa timu zetu za taifa kwenye mashindano haya mbalimbali. Na kwa mwaka huu wa 2024 tunayo mashindano ya Olimpiki, tunayo AFCON kwa wanawake, tunayo mashindano ya CANAF. Wito wetu kwa taasisi ambazo bado hazijakamilisha ahadi zao, jumla ya ahadi ambazo bado hazijakusanywa kutoka kwenye ahadi zilizotolewa siku ya harambee ni shilingi za Kitanzania bilioni 2.63. Kamati ya hamasa ya timu za taifa inatoa wito kwa taasisi ambazo hazijakamilisha ahadi zao kukamilisha ahadi hizo ili wizara iweze kusaidia timu zingine za taifa ambazo zinajiandaa kushiriki katika mashindano ya kimataifa ikiwemo timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa miguu Mama Twiga Stars ambayo itashiriki mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake nchini Morocco, pamoja na ushiriki wa timu ya Tanzania kwenye mashindano ya Olimpiki baadaye mwaka huu huko nchini Ufaransa. Pamoja na ahadi za bilioni 4 ambazo kamati inaendelea kuzikusanya na matumizi yake yanaendelea, kamati ya hamasa ya timu za taifa inajiandaa kuanza shughuli za uhamasishaji kwa awamu ya pili katika kuchangisha fedha kuelekea lengo la bilioni 20. Mchakato huo utaanza hivi karibuni, na kwa hivyo tunawaomba wananchi kwa ujumla, wapenzi wa michezo kwa ujumla, kushiriki kwa hali na mali katika awamu hii ya pili ya uchangiaji itakayoanza hivi karibuni. Mheshimiwa Waziri, kamati yangu inakushukuru wewe kwa imani uliyoweka kwetu, na tunawashukuru pia wapenzi wa michezo na wananchi kwa ujumla kwa moyo wao huu wa kizalendo ambao wameuonesha mpaka sasa na ushirikiano wao huu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki timu zetu. Asante sana.